E bwana mtazamaji wa Power Media, hapa tupo katikati ya jiji la Dar es Salaam, tupo maeneo kujidai kabisa, na hapa safari yetu kuja kuzungumza na shabiki mkereketwa, lakini pia mndewa wa klabu ya Simba, si mwingine mwite Mikoi Kisugu. Huyu ndio mwamba ambaye aliondoka takriban kilomita alfu lela ulela kuelekea Kigoma kuisindikiza klabu yake ya Simba ambayo anaipenda kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo dume kabisa, wazee wa kwata wakapigishwa kwata na wanalunyasi, na baada ya hapo furaha ikazidi kilele baada ya kushuhudia watani wa jadi wakipoteza mchezo Dar es Salaam dhidi ya Azam FC. Langu liloleta hapa la kwanza ni kile ambacho nakiona kuelekea mchezo unaofuata wa NBC Premier League dhidi ya KMC, watoto wa Kino Boy ama Kino Warriors. Hawa ni mashujaa wa eneo Kinondoni. Huyu ni Mikoi Kisugu. Nikirejelea msimu uliopita wakati kama huu, Simba alikuwa ametoka sare na Namungo, amepoteza mechi na Yanga, afu anakwenda kukutana na KMC. Kilichotokea kila mtu anajua. Na safari hii tena Simba amesuluhu na Coastal Union Mangush, amefungwa na Yanga na kwenda kukutana na KMC. Msimu uliopita kama wakati huu Simba alikuwa na pointi hizi hizi alizonazo msimu huu, lakini akiwa ameruhusu goli 11. Msimu huu pointi ni zile zile ila ameruhusu goli 3 tu. Msimu uliopita wakati kama huu mnakutana na KMC, Simba alikuwa ameshapita makocha watatu. Alikuwa bwana alianzia Robertinho, kisha Kadena Benchika. Lakini safari hii mnaye Fadlu peke yake. Nataka uniambie kwa kufananisha Simba hizo mbili, unaona nini kwenda kwenye mchezo wa kesho dhidi ya KMC? Mikoi Kisugu, karibu.
Nikuongeze na moja hapo na
Niongeze na moja.
Mwaka jana tunakutana na KMC ilikuwa mechi ya 10.
Unaona maneno na mwaka huu?
Mwaka huu tunakutana na KMC kwenye mechi ya 10. Hii ni mechi nyingine.
Hii
Mwaka jana tunakutana na KMC tayari tuna makocha wangapi? Watatu. Waarabu wanasema thalatha.
Wachi.
Mwaka huu tunakutana na KMC. Simba ilikuwa na mwalimu Master Fadlu.
Moya. Kumbe ni master, ashakuwa master. Mnawahi sana nyinyi kubatiza watu.
Kaka njoo kesho uone watoto wa mjini wanasema mpela mpela. Kuna muda hata mwanao ulazimiki kumpa maneno mazuri, mpe maneno magumu aweze kuelewa. Mwambieni chukuchuku kesho mnyama anakuja kivingine. Nendeni nyinyi waandishi wa habari mkawe wakilishi wazuri. Nendeni mkamwambie chukuchuku kesho mnyama anakuja kwa staili nyingine. Na kesho anakutana na kitu kinaitwa mpela mpela.
Hii mpela mpela ni nini?
Ingiza na neno wanasema dokweza.
Mpela mpela dokezwa.
Tunahitaji point 3, hatuna Kiswahili kingine zaidi ya KMC.
Longa baba.
Kama tuliweza kufanikiwa kupata matokeo katika uwanja mgumu, katika viwanja vigumu unaotembea katika Tanzania, kiwanja cha Lake Tanganyika. Kiwanja ambacho unatizama mpira dakika 87, 88 akikupi raha, kinakupa fikra, kinakupa mawazo, kinakupa majuto, kinakupa kila kitu cha karaha. Lakini mwisho wa siku mnyama alibadilisha mambo yote, akaleta furaha, watu wakafurahi, tukazidi kunenepa, tukapiga mafuta ya mawese na migebuka. Kama tuliweza kuchukua point 3 zaidi ya kilomita 1300 na something kutokea hapa tulipo, tutashindwa kwenda kuchukua point 3 kilomita 22 sijui 17 kutoka Goba kule? Kesho ndio kesho asemaye. Hatuendi na mindset na mechi zilizopita. Tumemaliza. Na ndio maana unaona mwaka huu tofauti. Ni kweli tuna pointi 20 na ngapi mbili, lakini mwaka huu tuna magoli 10 na ngapi? 18. Tumeruhusu magoli mangapi? 8, 3. Mwaka jana kipindi kama hiki tuna goli 10 na ngapi? 7. Tumeruhusu magoli mangapi? Nendeni mkamwambie chukuchuku. Hii mechi nyingine. Wanakwenda, tunakwenda kwa staili ya ubaya ubwela.
Unatumika tena na huku.
Ndio kwa mara ya kwanza KMC anaenda kukutana na mchezaji anaganda sekunde 45, nafikiri kuna barafu.
Nani?
Kesho hatuendi staili ya kuganda, kesho mwanaume anakwenda staili ya kuruka hivi juu kama njiwa.
Nani huyu anaganda na kutamia?
Kesho KMC Shemsi kumalizie 10,000 na 20,000 viingilio, njoo kesho.
Bwana, hii mechi anatajwa sana Awesu Awesu hii. Kwa maana kwamba kabla ya alikuwa KMC. Usajili wake ukaleta ya kuleta, lakini baadaye mambo yakakaa sawa, anafinya kwenye klabu ya Simba. Mchezo huu ukitazama wewe unaona kweli utakuwa mchezo wenye pressure kwa midfield Maestro Awesu.
Ukitaka kumharibu adui basi tafuta rafiki wa adui. Nakupa kodi ya kivita
kwamba mtafute rafiki wa adui yako.
Adui yako. Sisi tunajua katika wachezaji wanaifahamu vizuri KMC, Ni Awesu Awesu. Na ndio maana leo Mwalimu Fadlu kwa nini katika watu 28 kaambia Awesu Awesu nenda kwenye press. Kaja kuja.
Amekuja wa.
Nenda mkaambie chukuchuku tuna mipango ya kuchukua point 3 dhidi yao.
Kwa hiyo Awesu Awesu pia ni sababu.
Mmoja anawajua technically, anamjua mwalimu wake, anamjua mbinu alizozitumia. Kwa hiyo kesho inawezekana silaha ya kwanza tutakaitumia kuangamiza KMC Awesu Awesu. Kuna vitu viwili anafanya, aidha goli la kwanza anafunga au ana assist yeye. First half hiyo shehe, dakika 7 tu.
Unaanza kuwa mtabiri shekhe.
Muda wa saa 11 hivi tunaomba Nua Doasa watulete nani? Najua waziri wa maji Uwezo ana ubaya, tuletee tenki moja.
Kwamba mtoko mmeloana au mtoko na joto kali?
Kwa furaha shehe. Joto hili ushamchukua KMC. Dakika 27 kashakula 3. Mukwala kashati ya 2, Wesu Wesu kashati ya 1. Thalatha hiyo.
Hapo Ateba ajenda nyavuni hapo.
Nasema wewe.
Au ajenda ya nyavuni.
Mwenye maana tumenunua kwa hela nyingi. Ndio striker ambaye ana thamani anajua kuliko mastreka wote wanne wa Yanga.
Yaani unazungumza Prince Dube.
Hayupo striker yote wa Yanga.
Baleke.
Unaweza ukamfananisha na striker yote wa Simba. Valentino Mashaka,
Valentino Mashaka.
Yule ni bora kuliko mastreka wote wa Yanga. Amecheza mechi 4 na goli 2. Nitajie striker wa Yanga aliyecheza mechi 7 tu mwenye goli 2 nikupe milioni. Sasa hivi.
Unatenda Hayupo.
Taje uchukue hela. Kwa hiyo wewe sasa hivi kama ingekuwa kwa bidhaa zinauzwa, Dube anayekuwa pale anauzwa, Valentino Mashaka anayekuwa pale anauza, kanunue.
Sikubanisha na watu wewe.
La la la.
La la la.
Nyamaza.
Nyamaza kulia.
Mwaka wa raha usherehe. Tajiri Mo anapokwenda kuongoza timu, aliposema anataka kurudisha ufalme wa Simba, hakuwa anaota. Simba sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ligi ya NBC ndio ina kiungo bora, sidhani anaka, hata kama anaka box to box sidhani kama ana kadi. Sijui.
Yupi?
Fernandez Deborah.
Deborah Fernandez Mavambo ndo kiungo bora.
Box to box ana mechi zaidi ya 9 ana kadi.
Kwa bora ni kadi kumbe.
Lakini ndakaangalie.
Takwimu zake zinasemaje? Kwa sababu Kwani goli ndio linatosha kwa kiungo bora tu kaka?
goli analo kafunga. Nini anatosha nyingine?
Ana magoli 3.
Kumpiga mtu kanzu.
Ana assist 4.
Nani yule? Mimi nakwambia kiungo box to box. Wewe umecheza mpira?
Sijacheza mimi.
Unajua maana box to box?
Sijui.
Sasa nenda kaangalie kwa watani zetu wale box to box kila siku kadi.
Khalid Aucho. Kumbe unamsema ustazi, unamsema daktari. Khalid Aucho fundi bwana, yuko pale Yanga na finye pale dibala chini.
Kweli fundi. Kwa sababu asili ya kwao nilifika pale nimeona chalaani nini nini vipo.
Kwa hiyo nakwambia Aucho mpaka sasa hivi amkuti Deborah Mavambo.
Brother, kiungo box to box. Anacheza mpira, anaburudisha, anafurahisha, anasaidia timu yake.
Deborah.
Agongi kujionea watoto wa mjini.
Agongi.
Anapiga moja moja.
Agongi kabisa.
Ka ka. Mara
Kwa hiyo bwana Valentino Mashaka ni striker bora kwa mastrika wote wa Yanga, lakini Deborah Fernandez Mavambo ni kiungo bora box to box kuliko wa Yanga. Kuliko Aucho.
Sio mimi takwimu.
Ndio zinasema hivyo.
Wewe si mwandishi?
Rebecca.
Sema Kisugu umedanganya kwenye hizo takwimu. Sema nikupe ofa.
Ofa gani? Maana wewe bwana.
Nakupa 20,000. Mimi nao nimeamka vizuri leo mzigo.
Nakudai, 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 nakudai siku nyingi sana. Kwa hiyo tunataka tufunge ile la KMC na Simba. Yanga amepoteza mchezo, tafadhali mbaki pointi 2 tu. Unaona nafasi ya Simba sasa kufikia malengo yake imekuwa rahisi zaidi.
Ligi bado ngumu. Mimi siku zote naamini ligi marathon. Kwa sababu tunakwenda kwenye mechi ya 10. Na kila mmoja anaamini kwamba anaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaamini ligi marathon, tunaamini kwamba tunahitaji kupambana ili kuhakikisha kwamba timu yetu ichukue nini? Ubingwa. Lakini dhamira na nia, timu ya Simba iwe bingwa mwaka huu. Na hii ndio utaratibu. Leo hata ukienda kumuuliza msemaji wa JKT Tanzania, hata kuambia JKT Tanzania bingwa. Kwa hiyo kila mmoja anaishi kwa matumaini. Lakini sisi hatuwezi kuridhika na kujimilikisha ubingwa kwa 100% kwa sababu aliyotangulia na pointi 2. Kwanza kinachotakiwa tuhakikishe tunafanya kazi na kupambana. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuseme wote inshallah Simba atakuwa bingwa. Tuseme wote inshallah.
Inshallah. Bwana, la kwanza limelifunga.